Hello, what's up, my beautiful, oh, our beautiful people, guy. Eh?
Ao sasa ushaanza kuwachukua.
Ni venye it's been a while kama siko kwa hii channel, so you know sijakuwa nikifanya intro huku, nimekuwa nafanya intro yangu, so my beautiful
Eh. Mhm. Mhm. Aya, sawa jichoche. Mhm. So umewambia my beautiful.
my people, yeah. So but I think sija hata tangu since nirudi sijaifanya intro huku.
Eh,
That's the reason as to why, but I'm sorry guys, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry guys.
ni madharau uko nayo, acha mambo ya mzuri, ni madharau uko nayo.
Okay, hey.
Mhm. Haya, endelea. Mhm.
Hello, what's up, our beautiful people? Hope you're doing good, you're doing amazing. It's a girl here, Browlyne.
And of course my good name is Ramsey.
Wow.
Hiyo nimejaribu.
Hey guys, watu wanakopigi intro za watu. Sasa nani alimwambia jiite my good name? Surely na usemanga tu Ramsey.
Si wewe ndio unasemanga?
Sasa saizi it's your good name.
No guys, sikizeni, sikiza. Leo yeye hajasema it's my good name Browlyne. And yeye ni bibi yangu, so I have mimi kusema my good name is Ramsey.
Yeah, nilichange. Ramsey.
Yeah, so
Okay, I think nilichange. Okay, so it's Browlyne here and his good name there.
My good name is Ramsey.
Yeah, and so guys, it's been a while, a while, a while. Not really a while, but I think tumesiana hapa na pale. So I've not talked to you guys, you know. And we are here again. If you see us here, if you see me here, you know something good, something nice, something amazing is going to happen. So, ndio, take your seat, chukua kahawa yako, pause.
Because leo ndio siku.
Ile siku ya maneno moto moto, fire fire, yani you know guys, you know how we do it, ndio.
Lakini ameongea mingi, hata anipatie nafasi ya kuongea.
Meanwhile, sikupei si umeshinda ukiongeaga kwa hii channel ama huku kwangu unaongea.
We. Okay.
Meanwhile guys, thank you for your support. Thank you sana sana. We are road to,
We are road to 100K. Tuko 22 lakini tunataka 100K.
yeah. So tell a friend to tell a friend, kama haja subscribe, make sure you're subscribing. Na pia unaenda pale kwa Catalina, you do that things, ndio.
Usubscribe kwa channel hizo zote zote.
Yeah, there. Okay, kuna pia Ramsey, you go and subscribe. We usiache.
Yeah, support muhimu.
And okay,
Leo
leo what umetaka kuongea?
tu
Mi sijakwambia useme. I'm the host.
sasa unanikatizia.
See, I'm the host.
Mbona ananikatizia?
Juu I'm the host.
Jamani. Lakini kama hata nikuonewa. Okay guys, mimi siongei mingi. Venye nimekaa hapa hivi, mimi ni kama kisiki. That's why hata saizi wataki niongee. So guys, welcome.
Usiongee hivyo venye umeongea tena.
Kwani?
Venye umesema wataki niongee, spendi mimi.
Na wewe nini umeongea?
Nimesema spendi.
Na nini umeongea?
Nimesema sipendi.
Si umevuta vitu zako hapo?
Hapana, nimesema spendi mimi.
Wewe. Guys, si kila mtu anaenda na njia yake.
Usiongee hivyo.
Sikia. Haya, tuendelee.
Sasa umemaliza kuongea, si umesema nimekunyima chance.
Sasa umeongea vitu zote nimemaliza. Umemaliza.
So guys, today if you see us here, you know something good is going to be cooked. And it's been a promising, like tumekuwa tukipromise for a while and a while and a while that we're going to drop for you how we met video. And today is that day, guys. We are going to tell you how we met. Are you ready?
No.
Hey? Who is this guy? Who is this guy?
Bwana, bwana, na mtaka kwanza kusema venye watu walikatiana.
Are you not ready?
Jamani. Me I'm not.
Anyway, okay, you're always not ready.
Lakini kama nimekaa hapa it means I'm ready.
You're always not ready.
Oh, so unamaanisha mimi sikuangi ready.
Sindio?
Sikuangi ready, si ndio?
Eh, yeah.
Sikuangi ready, si ndio?
And so guys, yes, say, talk.
I'm quiet. Ama unasemanga aje? Mi siongei.
Uwanja ni wako.
No, mi zi.
No. Uwanja ni wako. Sasa mimi I was to introduce, I was the host. The host amefanya kazi yake, now ame hand over. Mimi ni MC, nisha MC mimi.
Wa badieka mama.
I've hand over to you. Yeah. Continue.
So, sasa mimi niseme ni
Si nimekuhand over how we met.
how we met.
By the way, we met where? Guys, let me tell you funny thing that
Usianze kuchoma.
no, sichomi, I'm just saying the funny thing where we met.
Sasa usichome. Ukiongea ongea tu kitu straight.
Lakini usidanganye.
Na pia hapa hakuna cha kudanganya.
Yeah. And so guys, imagine how we met.
Hey.
I think at that time sikukuwa Kenya and he was here. And so we met, I guess it was TikTok. First time kwanza we met at our friend. Okay, it's ni friend wetu. We met at our friend's live, si ndio? Ilikuwa live ya friend wetu fulani hapo. We met but we didn't talk, because okay, mi nilikuwa namjua, yes, but we have never interacted, so hatukuwa tumezoeana. So nikiwa kwa hiyo live tulikuwa tunaongea tu na the friend which I know, si ndio?
Mimi ukiongea tu uongo nasema.
Ah, no, si nikiongea uongo, si hata wewe unaongea.
Si pia mimi naongea.
Yeah. So after hapo, I think you tried to talk to me, but ile attention ikukua juu hatujuani, so tukaachana like that. The another time tulipatana kwa live bado pale
Tulipata tu kwa ile life tu hiyo tu ilikuwa tu life tu moja hiyo.
hiyo live, yeah, tena we, okay, hatujuani, so we can't interact.
But mimi unajua mimi hiyo time nikipata kwa live unakumbuka kitu nilikuwa nakwambianga ya kwanza yenye kitu tu ya kwanza yenye mimi nilikwambia nimependa kwako ilikuwa gani?
I can't remember.
Ah, umesahau?
Wallahi, ilikuwa nini? Imagine I can't remember. Ilikuwa nini?
Ilikuwa sauti yake.
Oh my God. By the way, imagine nilikuwa nimesahau kabisa kabisa.
Lakini umesahau.
But sasa juu umesema hivyo, nimekumbuka hata you used to tell me time tulikuwa tunaongeaga kwa call, yeah, you used to tell me that.
Nilikuwa namwambia sauti yake ilikuwa mzuri. Si ati ilikuwa hiyo time, hata bado sasa ni mzuri.
Ilikuanga
Lakini zinasema hiyo time gani sikuwa yani tumenini.
okay, hatukuwa tumemeet personally ama physically. I think the other time tulipatana pia juu sasa tulikuwa tumeanza kucreate bond, but ile bond ya ile tumejuania tu kwa live ya mtu, so hatukuwa ati tuna date. At that time ilikuwa like I know you, you know me, hi hi. Nikampata kwa live yake, I say hi. Then what happened hapo? I think alikuwa amehost tu madem pale. And so hey, sasa susikize, ulikuwa umehost madem actually.
Sema ukweli, hiyo ndio kweli nilikuwa nataka useme.
Nikipata hapo I came and say hi, ukasema nipande guest, si ndio? Then ilikuwa ati dem ilikuwa, I think it was something like a game. Mtu anataka kumkatia aende amkatie. It was a kind of game. And because Brolin likes to joke a lot, I like joking by the way sana.
Sema tu ukweli, acha kusema hivyo.
Yeah, but si ilikuwa jokes, I wasn't serious.
Ndio ilikuwa game.
Yeah, but nikaenda pale and nikaanza kurusha, nikamkatia.
Lakini akanikatia, sema ukweli.
Of course siwezi kukatia public if it's serious.
Lakini ilikuwa live TikTok na ilikuwa live game.
It was a game.
Mimi nilikuwa nasema like dem mwenye ana feel anaweza nikatia.
Yeah.
Ni feel kweli amenikatia, yani ni feel kweli venye sisi tunakatianga madem, yani wana feel.
Hiyo alikuwa anataka kufeel that feeling ya demu na feeling aje ukikatiwa,
Unaona? So ukikatiwa. So mimi nilikuwa nataka kuchukua feeling nione like boy akikatiwa hiyo nini?
lakini nilifanya ukablush, nilifanya ukablush.
Sasa utulie, sasa utulie. Ulikuwa unakatia mimi.
Kubali ule blush, ukablush, lakini ulifeel oh my God, karibu fanye ah, wacha.
Ulikuwa unanikatia. Ah, jamani. Sasa kwani mimi ni gay?
Ulikuwa uniambia hivyo, oh, wacha.
So huyu mama yenu huyu akakuja guest. Kulikuwa na mademu kadha kadha walikuwa wamenikatia katia hapo hivyo, wametuma tuma tumistari, wamesema nini? Ah, but zao zilikuwa zinakuja. Kumbe mademu kikatiwa kuna tubo ya kukatia pia, unaona mistari yake yenye inaenda chui. So wakanikatia, nikaona mistari zao hazileti shangwe. Huyu sasa akajoin. Sasa unajua alikuwa ameweka dip ingine hapo hivyo, ingine safi. Dip ingine supu sana by the way. So mimi kumuona nikamwambia, "Eh, hebu panda hapa." Kwanza alikuwa na tabia moja, anaweza join live alafu akae tu pale juu na nyamaza tu aongee. So mimi aliingia tu hivi.
Yeah, I don't talk a lot.
Nikafanya nini? Nikamchukua. Nikamwambia utapanda hapo hivyo lazima ukuje.
Actually ulinisumbua mara mingi after nisha kumalizia mie am done na kitu imeleta hapo, nimeshuka, still bado unanipandisha and I'm like, what's wrong with this guy?
Sasa yeye akapanda. Akanitupia mistari, akanitupia mistari. Ah, lakini by the mistari zenye alituma nikaona like Huyu dem ni mkali jamani, ako na unyama mwingi.
Mpaka nimekushinda hizo mstari huku huwezi pea mtu.
Eh? Wewe kudadeki kwenda.
Mbona hukunipea time ulikuja kunikatia?
Wewe nilikupea, ulinipendea ni?
Time ulikuja kunikatia, mbona hukunipatia hizo mstari?
So sikukukatia. Ah, sikukukatia.
Babe, but sikiza, haukunipea hizo mistari.
Sikia, no. Sikia.
Ehe.
Sasa akanikatia. Sasa niwaambie, akafanya nini? Akanikatia. Sasa mimi hiyo story ikaisha. Hiyo ilikuwa game ya TikTok.
Yeah, it was a game.
Ikafanya nini? Ikapass. So unajua of course kama wewe ni boy, ile ya kuwinda winda pole pole mapesa.
Yeah, na I think that was the last time tulikuwa tumepatana kwa live actually. Kwanza kwa live yako especially, sikuwahi rudi tena and hata tukuwahi patana. The next time ulinipata kwangu ukanitisha namba, babe.
Ukanipea lakini.
Ah ah, kwanza ulinitisha tulikuwa kwa live ya huyo beshte yetu, akanitisha namba. So mi nikachukulia like it's a joke anyway, nikaachana nayo.
So unajua mimi nilimuomba namba kwa hiyo live venye amesema. Lakini kikaleta usta. Alafu dem mbona mkiomba namba tumeletanga usta, itamtaka kupeana namba, sijui mna feel, sijui mnataka kucheza hardcore. Lakini ndio umependa tu mtu umemcrushia. Si ulikuwa umenicrushia lakini.
No, at that time sikuwa like aki hakukuwa na anything, like it was a total nothing.
Walai.
Nothing kabisa kabisa kabisa.
Sasa ndio huyo jamaa mimi nikaingia DM nikaomba namba. Namba kwanza nikanyimwa siku ya kwanza, wakaninyima. Nilimuomba namba, last time yenye unaambia ule unaambia dem like unamuomba namba like unataka muongee WhatsApp. Dem ni hivyo ameenda. Anyamaza. Tena utarudi. Unaona? So unajua kuna kuanga TikTok time kama wewe ni friend na mtu, kama una like video zake unajua zinakujanga FYP, zinakujanga FYP. So venye nilimwombanga namba akaenda, pia mimi nikataka kujiletea ile ustani, nikasema sitaomba tena. Nikafanya nini? Nikafanya tena kutulia. So time una scroll scroll hivi tena napatana video zake tena na like, naona mbona huyu dem? Mbona nisi tena nilimwomba namba akaninyima. Tena nikarudi tena huko DM tu huko. Nikamwambia sasa ulininyima namba. Si akanipatia namba. Si ulinipea?
No, I think ulinipatanga live ndo ukaniitisha nikakwambia I'll give you after here. Nilikuwa asubuhi.
Alafu ulikuwa unaenda live asubuhi kwani ulikuwa mchawi.
Ilikuwa asubuhi. So after nimetoka live nikapata amenitext pale TikTok. So nikasema anyway, acha nimpea, ameitisha sana. Nikampatia namba.
Hey. So akanipea namba. Alafu hii ni kunguru tu. Umenipea namba. Lakini kweli nini iliendelea? Unajua tulikuwa na namba yake lakini hatuongeangi.
Yeah, actually tuliongea that first day, hey mambo, uko aje, uko poa, what's your name, your real name, yeah, hivo tukaongea tukamaliza, and it is done.
Yeah. Hivyo hivyo nini? Hiyo story ikafanya nini? Ikanyamazia hapo hivyo. So unajua boy pia lazima ndio ukatie dem to me lazima kwanza nitakupimia pimia nione like kwanza zile unajua kwanza mimi kama sasa of course uko save namba yangu, napitia status zako na unaona kama una post vitu za mapenzi kweli ama nini na nini, lazima ufanye nini, uchunguze chunguze ujue, cause unaweza jifanya wewe ni bingwa ndio kukatia, kumbe huyu nyang'au iko na mtu ama hata hivi iko hivi na hivi. Sasa mimi nikaona kwanza namchunguza chunguza ile ya anapost vitu, lakini hakuanga anapost mara sijui nini, alafu ni mtu si rahisi apost status pia, alikuanga tu hivyo, unaona. Sasa siku tu sasa ikatokea tu kwanza ya sasa achana ile ya salamu, sasa ile ya kumwambia namtaka, ile ya ukweli, kamwambia namtaka. Lakini si ulinikubalia.
But ilikuwa after a while.
Lakini tulikuwa tumekaa, lakini ukafanya nini?
Tulikuwa tumekaa.
Ukanikubalia. Lakini even though venye alinikubalia si tena amenikubalia, sasa tunakuwa na ile strong communication ama sijui nini. Tulikuwa tu like na sasa mimi naona huyu ni demu wangu, si ndio?
We can talk
Na yeye anaona huyu ni boy wangu, lakini tunaongea, sijui tulikuwa tunaongeanga kani, tulikuwa Eh?
once in a while. Like okay, mi nilikuwa ule msee, wacha nikwambie, I've been single for a while at that time.
Like
So mimi sikukuanga naonanga like if these things are serious. Alafu kuna zile madrama zilikuanga so far pale TikTok ya oh, hizo za relationships za Gulf na Kenya. So I didn't take these things serious. Mi niliona it's a by the way anyway. Na Something serious. So mi sikuchukulia, sikutilia manani, just leave it.
So akakuja ikafika siku, siku moja mimi nikamuuliza tu, kwani wewe tuna date na unajua mimi najuanga mtu akiwa amekupenda lazima akuwe jealous kwako, ana ile attention anaitaka ikuwe tu kila time hapa hapa na hapa na hapa na hapa, unaona? Cause mimi na understand demo yani ukitaka kuprove demo tunampenda ama demo akitaka kwa mimi nampenda ti ile attention. Lakini huyu ilikuwa zero attention. Unaona tu zero, totally zero attention. Ilikuwa hiyo yako yani. Zero attention. Alafu kilikuwa kidemu kingine kijinga, like imagine mimi ni boy wako, si ndio? Alafu unaweza kosa kuniongelesha lakini unakupata live TikTok. Sasa hebu niambie sasa wewe una feel aje sasa hapo hivyo na nini? Unaona? So mimi nikaanza kuona like ni kama dem sasa tena hanipendi. So tunakorofishana nini, tunaletana juu nini na nini, unaona? Lakini sasa sisi ilikuja ikafika mahali sasa ikashikanga moto. Mpaka hukutakanga kuona like sikupigia, ukipiga unapata sishiki, niko na dem. Sema ukweli.
Yeah, ilifika at that point. Unajua at first mimi sikuwa nimepea hiyo, okay, nilikuwa najua ni vitu tu za 1 2 3 days and it's over, like it's over. So sikukuwa that serious, but as the time goes, you know guys, mtu unakwanga unaendanga into mtu. So as the days goes by na tukakuwa very close, very close, and that was it. So tukakuanga like sasa we can date jamani.
So tukaanza kudate ile ya serious. Hata hapo ndio sasa nilifungukiwa nikaambiwa paka date ya kurudi. Najua time nyingine nilikuwa nafichwa, hakuwa anataka kuniambia. So hata mimi by the way, unaona mimi tukiwa na yeye sasa, hiyo time mapenzi imeshika, ilikuwa tu ile ya mimi sasa unajua sana namwambia like nataka msee mwenye ako serious. Mimi sitaki dem mwenye tunafanya ni tunachezana tuachane hapa, nataka dem mwenye naweza ika kwa nyumba. Pia ananiambia nataka boy mwenye ako serious nini na nini. But I think hapo hivyo communication za wazazi zikaingilia hapo katikati. Nikakuja sasa mimi nikaona hii kitu kweli iko serious. Unajua pia dem ukiona
I think you are the one who started. I think kwanza tulikosana ile mbaya sana sana. We, let me tell you guys, ukiwa long distance, hey, isn't easy. Like si rahisi. Tulikuwa tunakosanaga wewe. But I thank God maybe nakwanga sometimes mtu understanding sometimes.
Unajua nikwambie kitu, unajua I think hii kitu hata Levin and Trisha wanaweza sema ukweli. Mimi tumewahi kosana na huyu mpaka ikafika mimi na install app zenye kwa simu zangu TikTok na WhatsApp. Trisha hata nakumbuka siku Trisha alichukuanga simu yangu, akaninyang'anya akaficha simu akapatianga Levin akaficha. Hata siku nakumbuka tulikuwa tumeenda kula sapa usiku. Tulikuwa tumekosana huyu kisenge. Guy, babe. Hiyo siku nilikuwa nasikia.
Kuka ukalia.
Kwenda sasa, babe na hapana.
Walai alikuwa analia.
Wewe kwani ulikuwa? Hakukuwa, sikia.
Ukweli guys.
Babe lakini hapana.
Bebu ukisema ni uongo ndawaletea nini picha ukilia.
Babe acha uongo lakini.
Asema ukweli.
Babe.
Asema ukweli. Ulilia ama ukulia?
Sikia.
Ulilia ama ukulia ama tuweke picha.
Kitu najua hata Levin wako hapa, Trisha wako hapa. Sikia.
Wachana na Levina Trish, kubali ulilia ama ukukuwa unaliaga.
Nilitoa tu machozi. Kwa sababu kama unapenda mtu lazima machozi itatoka hivi kidogo, si ndio?
Nilitoa machozi. See that's what we call kulia ama.
Paka nilikuwa tumeenda kwa hoteli kukula, nikakataa kukula. Na tulikuwa na ubrokodi ingine like na akina Levin, Trish nini na hiyo group nini, nilikuwa na Obina pia hiyo time nakumbuka Obina tulikuwa na yeye. Unaona? Then nilikataa kukula. Pia wakakataa kukula. Unaona? Wakaninyang'anya simu. Hata Trish alininyang'anya simu akapatia Levin, na Levin akapatianga Obina, ndio Obina akanifichia hiyo simu, akanipatianga time yenye walishanibembeleza. Ndio nikakula. Wewe ulinifanyia vitu za ujinga.
But it was your fault anyway.
Ati my fault.
It was your fault.
Asi wachoche.
It was your fault.
Lakini si pia wewe ulikuwa unalia yako.
But yangu ilikuwa guys, mimi ni Taliban.
Hey, paka
It was once in a while.
no, paka ukapasua simu. Sema ukweli.
Simu yangu ilianguka.
Lakini sema ukweli. So Baby sema ukweli.
No, I think nilikuwa na shake then ikaanguka. Na kuanguka ndo ikapasuka, ilianguka kwa floor na okay.
Sasa guys, kama alikuwa na chesi inamaanisha alikuwa analia.
Guys, iligonga, of course simu ikigonga haikuwa na nini, haikuwa na back cover na ikagonga chini with this side, ika crack.
Inaitwa what? Inaitwa love. Ambia watu ukweli.
I was shaking like where, you know,
So guys, hata sijui niseme nini hapo hivyo.
where hiyo, hey, that journey was way. Ndio mpaka nifike Kenya.
It wasn't easy.
Hey, si ati ilikuwa hizi hivyo nini na nini.
It wasn't easy. Like but sikukuwa fan wa kublock sana, si ndio? I wasn't fan.
Lakini mimi sijai kublock. Mimi kwa maisha yangu yote sijai mblock.
Mimi I think kama sija kublock twice ama thrice sijui, but ilikuwanga ile imefika in an extent ya we can't talk, we can't talk. I remember it was a time mpaka tulikosanaga ile sasa tukasema I think ni the same day na hiyo day ulikuwa unalia huko hivyo na kina Trish.
Wewe sikuwa nalia wewe.
Yeah, it's the same day yenye we couldn't solve until ikabidi sasa mzazi ainvolviwe hapo in between, si ndio?
Danganya wewe. Naongea tu kweli.
Lakini si ilikuwa hivyo? Yeah. Ilibidi mzazi ainvolviwe in between ndo we try to talk. Nikasema anyway, it's okay, ni sawa.
But guys, si ati ilikuwa hivyo rahisi. Mimi kitu naweza sema si ati ilikuwa hivyo rahisi because mimi nime experience. Unaona kwanza ukiwa na dem mwenye ako majuu, kitu ya kwanza ukijaribu kuteleza hivi kidogo umess na yeye, maybe yeye ashuku ni kama maybe una cheat. Hiyo kitu wanga ina mtu wa timing. So anything ambayo utafanya, trust me, haezi amini. Haezi trust. Cause anything ukienda tu missing, anaona wewe uko na dem. Na and I don't know mbona hiyo akili inakuanga tu hivyo.
Alafu
Cause hata nimeona some of friends wangu wakiwa wenye wamedate at least dem ako nje, eh? Iko tu hivyo. Time tu yenye yani unakosa tu kumpatia attention hivi kidogo. Like dem ana feel tu like una cheat.
the same applies with nyinyi wenye bado mlikuwa huku. Mtu akiwa huko umemtext ama umemcall hajapick, yuko busy yes, but wewe what's on your mind, anaongea kwa call ingine, ako kwa call ingine.
Ah, si hivyo lakini.
Yeah, silikuanga hivyo. Like mtu anafikiria juu hujapick call, juu huja reply text, that means kuna mtu mwingine una chat na yeye ama uko kwa call na yeye. That was very wrong. I'm busy. I'm busy man. I am busy. Yeah.
Yeah, so guys, mimi sasa ndio ikatokea baby akamaliza kazi yake, tukawa like anafaa rudi sasa.
I have to come back. Actually it was ilikuwa kitu kama surprise ama you don't know. I don't know ilikuwaje. Because we didn't plan it well. Okay, we had plans like nikikam we have to do this and this and this, and before I come do this and this and this. But you know, before amalize everything that we had planned, already ticket yangu ilikuwa ishatoka. And in between the 2-3 days zilikuwa zimebaki, ilibidi ajaribu yani a rush, you know, before ni come, a rush in between those 3-2 days zimebaki. And it
So but mi nashukuru Mwenyezi Mungu, na nashukuru Mwenyezi Mungu like nilifanikisha kijambo langu, unaona?
was just nice. Yeah.
Nilifanikisha. Alafu pia unajua nikuja pale airport, na appreciate, unajua wanasemanga hii online what you order versus what they deliver.
What you receive.
Nikienda roho yangu ilikuwa tu hapa, lakini nashukuru Mungu nilienda nikapata ile kitu ambayo nilikuwa nimezoea kuona kwa video call, kwa nini, ilikuwa hiyo hiyo tu.
Wacha niwaambie guys, nilikuwa nimesimama in a point that I'm chatting but macho napitisha. I want to see this guy before anifikie. Who is he? I want to know him before afike. If kama ni mtu, you know, I don't want.
Lakini kama mliona hiyo video, mnaona nilitokea nyuma yake.
I don't want. But the funny thing ni ati I'm trying to look around. I'm trying to look around, alafu kulikuwa na I think ilikuwa taxi driver pale alikuwa ananiongelesha and I'm chatting. Actually nilikuwa na chat na wewe, si ndio?
Nilikuwa namchatisha tu.
Nilikuwa na chat na yeye na najaribu kuangalia kwani uko wapi?
Hapo ni airport.
Yeah, nimeshafika, kwani ako wapi? The funny thing ni ati I'm looking this side and this side na mtu anatokea nyuma yangu. Oh my gosh.
Ilikuwa donjo.
I didn't see even. I didn't see.
Lakini alikuwa mshai. Alikuwa mshai sana.
I'm always shy guys. I'm always shy. Usinione hapa kwa kamera ufikiria ati mimi ni mtu rojo. I'm very shy. I'm not talkative by the way. I don't talk a lot. I'm shy. Mi hunyamaza sana. What else?
Unajaa haraka.
Yeah, mi niko na roho ingine ndogo. Mi najam haraka sana sana. Imagine two guys, hata your comments pale zinanikasirisha na jam tena vibaya sana. Hey, nakwanga na karo kingine hivi kadogo mimi.
Yeah, so guys, mi by the way nasema tu I think saizi at least wameshajua penye tulipatania. Si ndio? I think maswali imepungua nini.
Yeah, I think, yeah, tumelipa hii deni actually.
So saizi I know hii video kuna wale watu wenye wako machua sana, kuna hapa watu wenye nakuanga machua sana wenye saizi wanaona hii video iwahusu, lakini kwa wale wenye hatuko machua kama nini, wenye wale wenye to know hii video, hii video ni yenyu.
Those who wanted to wenye mlikuwa mnauliza when now here is it.
So lakini wale wenye mnajifanya sana machua sana, mnasema sasa mnatuambia ndio ikuwe nini, hii video si yenyu.
Yeah.
Cause
And we are very sorry. Na kwanza story ya matusi, guys. Woi, mi sina roho ya kubeba matusi. I'm very weak when it comes to matusi. Kwanza I don't like. Eri kuja unipige than unitusi. No, I don't like matusi. So ikifika place na matusi, I'm very sorry. Mni count out. I'm not there. Sawa sawa. Meanwhile, mi nawapenda sana. As you can see, tumwambia our journey until here we are today. It wasn't easy. It wasn't like some other times tutakuja tuwapee tena story ingine sasa ya after airport what happened.
Yeah.
Yeah.
And by the hiyo ilikuwa tu how we met.
How we met. Like we wanted to give an awareness of how we met.
Yeah.
Yeah.
So guys,
We have never told you how we met. Yeah.
So guys, make sure to you subscribe, na ukisubscribe usisahau kulike hii video, na ukisha like hii video make sure unatumia mwenzako so that alafu uache comment yako.
Yeah.
Tunawapenda sana tena zaidi kama the RB family.